Mpwapwa News TV, pata habari zote za kijamii, michezo, uchumi, burudani kutoka hapa.
Wewe kama askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania ulikuwa wapi na ulishiriki vipi hiyo vita?
Nilishiriki vita nilipokuwa Bukoba.
Ndio.
Baada ya kuwepo pale ilikuja ndege za kivita, ikabidi nizishughulikie.
Na ulishughulikia? Na inasemekana ilikuwa ni askari wa kwanza kupiga ndege ya Idi Amin. Ilikuwaje kwaje siku hiyo?
Na ndio hiyo ilikuja kwa ajili ya ndege zilikuja kwa ajili ya kupiga hospitali ya Bukoba mjini kwa sababu kulikuwa na maiti ya askari wa Uganda.
Ndio.
Sasa nikatoa ndege moja ikaenda kudondoka, moja ikarudi.
Okay.
Fika saa 9 ikaja ndege mbili nikatoa moja. Saa 12 ikaja moja nikatoa, zikawa jumla ndege tatu nilizoangusha siku hiyo.
Ulipiga ndege tatu za Idi Amin siku hiyo ya kwanza.
Siku hiyo hiyo moja.
Siku tatu zote, ndege tatu zote.
Siku moja ndege tatu. Ina maana nilikuwa mtu wa pili kutangaza vita Uganda.
Ulikuwa mtu wa pili kutangaza vita ya Uganda.
Wa kwanza alimpiga askari wa Uganda, maiti yake ikaletwa hospitali Bukoba.
Ndio.
Ndio waliosababisha niwe hivi.
Okay. Na
Kupigwa. Na bado niliendelea kupiga na zingine tena.
Okay. Na je, kabla hapo kuna ndege ambazo zilikuwa zimepigwa?
Zilizokuwa zimepigwa?
Ndio.
Kuna zilizoendelea kupigwa.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo ziliendelea kupigwa.
Lakini askari wa kwanza kuzipiga ndege za Idi Amin ulikuwa ni wewe.
Ni mimi Bukoba mjini.
Bukoba mjini. Na kwa siku hiyo ulipiga ndege tatu.
Siku moja tulipiga ndege tatu.
Okay, na ulikuwa kikosi gani na ulikuwa Air Defense?
Nilikuwa Air Defense. Ulinzi wa anga.
Okay. Na mpaka sasa leo hii unaonaje siku ya mashujaa?
Nashukuru kwa sababu tunakumbushana mengi.
Ndio.
Tunakutana, tunasaidiana na vikao tunavyokaa tunaendelea kuwa pamoja na kujua nini kinachoendelea.
Unawaambia nini vijana wa Jeshi la Wananchi kwa sasa ambao kwao wako jeshini kwa sasa?
Tunawashauri kuwa pamoja, tuendelee na umoja tuliokuwa nao jeshini na hata uraiani tuwe nao.
Okay. Asante sana. Na wewe wakisema umsimulie size Idi Amin, unaweza kumsemeaje?
Uwezo kumsimulia siwezi.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa ni mtu wa chini kiasi ambacho sikuweza kujua mambo ya juu.
Sawa sawa. Jina lako na unaishi wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi naishi hapa Mpwapwa mjini.
Naam.
Na jina langu ni Peter Chiulaji.
Peter Chiulaji.